Kuhakikisha watu wangu wanalipwa. Na mimi ni matumaini yangu baada ya muda huu wa milima na mabonde, serikali wamejifunza, watarekebisha mambo. Ninayo matumaini kwamba korosho iliyoko kama bado nzima itapata soko, lakini pamoja na kutoka, ambao ndio ombi letu, maana isipotoka mapema korosho mpya haina pa kukaa. Sasa ni matumaini yangu juhudi zinazofanywa na serikali za kuiondoa hiyo korosho zifanyike mapema. Tulianza na mbaazi, ilikuwa inakwenda vizuri, ikashuka kutoka 2000 na kitu imeenda mpaka shilingi 100. Na ndio maana mbunge wenu nikawa mkali bungeni. Wako watu wanasema Nape mkali, na wakati mwingine wakubwa wanachukia, lakini nasema bora nichukiwe, lakini watu wangu waone nimesimamia haki yao. Isitoshe, CCM ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Sina jambo baya na mtu, sina kinyongo na serikali yangu, lakini tuliwaahidi tutasimamia haki yenu. Wako waliosema Nape anasemea kusini yote, ndio kusini yote maskini. Na mimi ninatambua nia ya Rais Magufuli. Alitaka kutuokoa kutoka kwenye bei mbaya, akapanga mpango. Bahati mbaya waliomshauri na waliokuja kutekeleza wakakoroga. Nilipokuwa nawaambia jamani, nyie mnamkorogea rais, waliniona mimi mbaya. Haiwezekani. Maana mimi maoni yangu ni kwamba inawezekana waliolipwa wengi ni kangomba kuliko wananchi wa kawaida. Sasa tuliyemkimbia nani? Kwa hiyo mimi nasema hiyo milima na mabonde iliyotokea imetufanya wote tujifunze. Ndio maana juzi bungeni nikaiomba serikali tupitie upya sheria ya korosho.